Kwa makofi yako mengi mengi, mwadhimishe kwa makofi yako. Hebu muoneshe kwamba utukufu ni wako wake. Tafadhali usimpigie kama vile unampigia jirani. Pigie Mungu aliyekupa uhai, amekupa uzima, afya ulio nayo, ulivyo tu, amekutetea katika vitu vingi. Kuna mabonde ya uvuli ya mauti mengi umepita, lakini amekushika, amekutetea. Mwachilie makofi yako tu kama sehemu ya kumwambia utukufu ni wa kwako, utukufu ni wa kwako. Nyanyua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, hakika utukufu ni wa kwako. Tunakupa wewe peke yako, tunakupa wewe peke yako uliyetuwezesha kuwa mahali hapa jioni ya leo. Pokea sifa, pokea sifa, maana utukufu wastahili wewe peke yako. Uhai wangu hakika Baba ninakupa utukufu, uzima nilio nao ninakupa utukufu, afya nilio nayo nakupa utukufu, uwezo nilio nao nakupa utukufu. Pokea sifa, pokea sifa. Endelea kumwambia Baba, tunakutukuza sana, tunakiri ya kwamba utukufu ni wako wako, hatuna mwingine wa kumpa utukufu. Uhai tulio nao, maisha tulio nao, ponyaji tulio nao, Mungu Baba, ni wewe peke yako e Bwana. Ninakutukuza mno, ninakutukuza mno, ninakushukuru kwa ajili ya baraka yako ya jioni ya leo. Sante kwa ajili ya uaminifu wako, sante kwa ajili ya baraka zako, sante kwa ajili ya kutubeba katika njia zetu za siku ya leo, sante kwa ajili ya kutupigania katika vitu vingi sana. Mungu tunakutukuza, Mungu tunakuinua, Mungu tunakubariki, Mungu tunaliadhimisha jina lako peke yako e Bwana. Mungu tunakuomba tena jioni ya leo uwe nasi tena katika ibada hii jioni ya leo, ukapata kujifunua kwetu, yafunue mapenzi yako e Bwana. Nena na mioyo yetu, nena na nafsi zetu, nena na roho zetu, na mapenzi yako Bwana yakatukuzwe katikati yetu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen, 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 amen. Mwongezee makofi tena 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 na tena na tena na tena na tena tena na tena, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu akubariki, naomba uketi. Asante praise, watumishi wa Mungu, Mungu awabariki kwa ajili ya utumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu ambaye ametupa tena jioni ya leo, na kama ulivyo taratibu wa madhabahu hii, jioni ya leo ni ibada ya maombi na maombezi kila siku ya Ijumaa, na tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwepo, lakini pia ambaye ametupigania katika ratiba za siku nzima ya leo. Najua tumepita huku na kule, na aidha vizuizi vingekuwa vingi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu na ametupa nafasi hii kuweza kuja kumwabudu, lakini pia kuja kumpa yeye sifa na utukufu kwa ulinzi wake. Nikukaribishe wewe ambaye uko mahali hapa, lakini wenzetu ambao mnatufuatilia pia kwa njia ya YouTube yetu ya KKKT Mbezi Beach, lakini pia na wale ambao mnatufuatilia kupitia Upendo Radio pamoja na Upendo TV. Mungu akubariki na karibu ungane nasi katika madhabahu hii ya Mbezi Beach katika neno ambalo linatuongoza katika ibada ya maombi na maombezi jioni ya leo. Na kichwa cha somo kinachotuongoza kinasema aina mbalimbali za maombi, aina mbalimbali za maombi, aina mbalimbali za maombi, aina mbalimbali za maombi. Kwa hiyo unaandika, na nikuombe uandike kwa herufi kubwa ama capital letter, ni kichwa cha somo, aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu, aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Ninakusubiria wewe ambaye hujamaliza kuandika ili tuweze kwenda. Tumeanza nyuma kidogo ya muda, na kama ilivyo ada tunakuwa saa 12:30, lakini kilichoharibika kwa sababu pia ilikuwa ibada ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu kama alivyoturuhusu tufanye hivyo. Aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho.
Nirudie tena, kuna ambao walichelewa kukamata kalamu, kwa hiyo nawaona. Aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Bado tunaongozwa na neno letu kuu la Yakobo mlango ule wa 5 mstari wa 17 hadi wa 18, alafu nianze kutaja aina kadhaa. Fungua pamoja nami waraka wa Yakobo mlango ni ule wa 5 na mstari ule wa 17 na 18. Yakobo 5:17 hadi 18. Neno la Mungu linasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Amen. Nyanyua mkono wako mmoja juu tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umetupa nafasi tena jioni ya leo katika ibada ya maombi na maombezi. Wale ambao tuko hapa na wale walioko njiani wakikimbia kutokana na mazingira ya barabara na vizuizi walivyokutana navyo, tunakuomba pia wafanyie wepesi, e Bwana, ili waweze kushiriki nasi. Lakini kuna ambao wanatufuatilia kupitia mitandao, YouTube yetu ya KKKT Mbezi Beach, lakini pia mitandao mingine, e Bwana, Upendo TV na Upendo Radio na mitandao mingine ambao Bwana inarusha semina hii kama ulivyo taratibu. Naomba uwe nasi tena e Bwana tulioko hapa, lakini pia na wale wanaosikia wape utulivu wa kusikia, waondolee kukatika kwa mawasiliano, lakini kama vile ambavyo wanatuhudumia kutokea hapa, na wao wahudumie pia waweze kusikia. Nami mtumishi wako ambao amenipa zamu ya upendeleo kusimama mbele ya watu hawa, nijalie kunena neno lako kwa ujasiri, nijaze mafuta na nguvu zako e Bwana, uishe sauti yangu na mwili wangu, nipe utulivu, lakini nipe e Bwana kupokelewa kwenye mioyo ya watu hawa walioko hapa, lakini na wale wanaotufuatilia kupitia mitandao. Fungua mbingu za mahali hapa tusikie, na utupe namna ya kupokea neno la maarifa kutoka kwako linaloponya na kufungua, lakini pia kwa ajili ya agenda ya maombi yetu na maombezi ya jioni ya leo. Anza nasi na uende nasi katika utukufu wako mkuu, katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Awali yote nimshukuru Mungu kwa nafasi ya upendeleo sana ya uongozi wa madhabahu hii, baba yetu Dr. Al Mbiso ambaye anashikiana pia na watumishi wengine wachungaji ambao wanatumika pamoja naye katika madhabahu hii, lakini wainjilisti na viongozi wengine ambao wapo na viongozi mbalimbali wanaohusika na idara za maombi, fellowship na kadhalika. Lakini pia kwa heshima ya kipekee sana pia baba yetu Mwalimu Pallangyo ambaye tumekuwa naye siku ya jana katika darasa la watumishi, lakini tulipokuwa tumepewa taarifa na uongozi hapa kwamba basi timu itasimama, naye akaniambia kwamba naomba usimame. Na mimi nilijiuliza maswali kwamba baba hutakuwepo, lakini akasema nitakuwepo, naomba usimame. Kwa hiyo yupo katikati yetu, natambua uwepo wake, lakini pamoja na timu nzima yetu, ndugu yetu Joseph Mjokava ambaye tumekuwa tukihudumu pamoja naye, ndugu yetu pia Ben Mosha ambaye toka Jumanne tumekuwa naye katika darasa la watumishi, yeye yuko hapa Dar es Salaam, mshiriki wa Kimara. Na tunashukuru uongozi mzima na namna ambavyo tumeshirikiana toka tumekuwa hapa, kuanzia mkakati wa maombi na kujenga kwa ajili ya kile cha Mungu ambacho kiko mbele kwa ajili ya utukufu wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitasema neno, lakini pale baadaye nitakapohitimisha nitamwalika mwalimu kwa ajili ya kutuongoza katika maombi. Tutashirikiana, lakini katika ile hatua ya kwanza ya watu kuokoka pamoja na mengine tutamwalika kwa ajili ya kutuongoza hapo, na hatimaye tutashirikiana pia pamoja kama timu na waombaji tulioko hapa na watumishi wengine. Ujumbe unaotuongoza ni ujumbe wenye kichwa kinachosema aina mbalimbali za maombi Aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Na haya yalikuwa ni maombi yangu baada ya kupata taarifa kwamba nitasimama. Nikawa namuuliza Mungu, na nikiwa katika mahangaiko pia ya kuchoka, ibada ya morning glory kidogo asubuhi, namna huduma ilikuwa ndefu hapa, nilitoka hapa kama saa 6 hivi. Kwa hiyo baada ya kubaki na watu, bado kuna watu waliendelea kuhudumiwa. Kwa baadaye pamoja na mwili kuchoka, nikawa nauliza maswali. Mungu, nimepata tena jukumu la kusimama baadaye. Mungu, nipe mahali pa kwenda ama mahali pa kupita. Kwa hiyo katika utulivu na mahangaiko ya kutafuta, Mungu akasema nami kwa habari ya kipengele hiki cha aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Kwa hiyo andika pamoja nami aina ya kwanza. Aina ya kwanza, andika aina ya kwanza. Aina ya kwanza. Maombi yaliyobeba. Maombi yaliyobeba nguvu ya toba kiroho. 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 Kitabu kile cha Yoshua, kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 7 na mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 12. Yoshua 6, kumradhi, Yoshua 7, Yoshua 7, Yoshua 7, 6 hadi 12. Neno la Mungu linasema, Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele za sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya mto. Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, manake anamjibu katika maombi sasa. Hayo yote yalikuwa ni maombi kuanzia mstari wa 6 kuendelea mpaka nitakapoishia. Kabla hajamaliza maombi, Mungu akakatisha maombi. Maanake akasema naye. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka. Maanake alikuwa amepiga magoti anaomba, ama amelala kifudifudi. Mbona umeanguka kifudifudi hivi? Tena wametuwekea pale, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Hii pia ni staili ya namna ya kuomba ili usichoke mahali pengine. Anasema, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo na wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kile kilichowekwa wakfu. Naomba niongeze mstari wa 13, pamoja na kwamba sikukutajia, lakini kwa umuhimu naomba niongeze. Haya, inuka. Anarudi tena kumwambia inuka, uwatakase watu, ukaseme itakaseni muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko kati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Amen. Kanisa la Bwana, amen. Katika kipengele hiki cha aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda katika vikwazo kiroho, nimeanza na aina ya kwanza inayoitwa maombi yaliyobeba nguvu ya toba kiroho. Maombi yaliyobeba nguvu ya toba kiroho. Wapendwa wana wa Mungu, mara nyingi sana katika maisha tulionayo tunakwama ama tuna vitu tunavyovitaka na mara nyingine vinachelewa na mara nyingine vinakawia. Kukawia kwingine kunakuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu ni kanuni ya Mungu kwamba hawai, hachelewi, hakawii. Lakini kuna kukawia ambako kwingine ni matokeo ya vikwazo asivyovijua mtu. Na katika mazingira haya, unapokuwa kwenye maombi ya kuomba kitu na kikakawia kwa kiwango cha muda mrefu, ili kujua ya kwamba ni kikwazo ama ni kizuizi kiroho, utafika mahali utaanza kukata tamaa, utaanza kuvunjika moyo, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba Mithali 13:12, kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua. Kwa hiyo mtu anapoomba kitu kwa muda mrefu alafu kikakawia, alafu ndani yake kiliambatana na kikwazo ama kizuizi asichokijua, kuna kuwepo na hali ya kukata tamaa, kuvunjika moyo, na mahali pengine kuona kwamba haiwezekani. Haleluya, watu wa Mungu, kanisa la Bwana, haleluya. Watu wa Mbezi Beach, haleluya. Katika mazingira haya, kama huna neema ya Mungu, kama nguvu za Mungu hazijakufunika, kama ndani yako hujapata ujazo wa kukusaidia, kama tulivyokuwa tunazungumza maombi ya siku tatu ya wiki iliyopita tuliomaliza Ijumaa, kwamba wekeza katika maombi ili ufanikiwe katika vikwazo vya kiroho. Maana yake kama hauna, kinapochelewa ama kinapokawia kile unachokitaka, unakata tamaa, unakufa moyo, unafika mahali unaacha kuomba. Na ukishafika hapo uwe na uhakika ya kwamba huwezi kupokea tena ama huwezi kufikia tena kile ambacho ulikuwa unakitaka. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa jioni ya leo nazungumza nawe kwa habari ya aina mbalimbali za maombi zinazoweza kumsaidia mtu kushinda vikwazo kiroho. Ziko aina nyingi, ziko aina nyingi, lakini nasema nawe aina ya kwanza inayoitwa maombi yaliyobeba nguvu ya toba kiroho. Ningekuwa nazungumza Kiswahili kingine ningesema maombi yaliyoambatana na nguvu ya toba kiroho. Sasa pamoja, andika kwa haraka haraka chini ya notebook yako, toba ni nini? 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 Kwa haraka haraka tafadhali, nimekwambia tulianza nyuma ya muda kidogo, lakini hatukuanza kwa kukosea, kwa maana ya kwamba kuwa nyuma ya muda ilikuwa ni makosa, ile tulikuwa kwenye wingu la kufurahia sifa. Toba ni nini? Jambo la kwanza ni neno lenye maana kuu zifuatazo. Ni neno lenye maana kuu zifuatazo. Nisaidie kwenda spidi ya Mbezi Beach. Nisaidie kwenda spidi ya Mbezi Beach. Ni neno lenye maana kuu zifuatazo. Toba ni nini? Ni neno lenye maana kuu zifuatazo. Neno lenye maana kuu zifuatazo. Maana ya kwanza, kugeuka. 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 Unapozungumza toba kwa lugha ya kiroho, kwa lugha ya maana ya toba, ni neno lenye maana kugeuka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe. Na lile neno kama ungekuwa unatafsiri, maana yake kutoka kwenye mwelekeo ambao ulikuwa unaelekea na kurudi kwenye mwelekeo mwingine. Maana ya pili, maana ya pili, maana ya pili, kurudi. Unapozungumza toba ni neno lenye maana ya Kurudi, kurudi, kurudi. Naomba niweke neno pale kwenye kugeuka, pale kwenye kugeuka, Wafalme wa Pili 17:13. Kama mtu wa media anaweza akatuwekea kwa haraka haraka, Wafalme wa Pili 17:13. Wafalme wa Pili mlango ule wa 17 mstari ule wa 13. Anasema hivi: pamoja na hayo Bwana aliwashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii, maana alitumia watumishi wengi, na kila muonaji, akisema, geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, mkazishike amri zangu na hukumu zangu, sawa sawa na ile sheria yote niliyowaamuru baba zenu, nikawapelekea kwa kinywa cha manabii watumishi wangu. Israeli walipokosea mahali fulani, kilichotokea walitamani kumwona Mungu akiendelea kuwahudumia ama kuwajibu ama kuwapa mahitaji yao. Lakini Mungu akasema siwezi kuwapa mkiwa kwenye njia hiyo, kwa sababu sio njia inaonitukuza mimi kwenye mwenendo huo, kwa sababu sio mwenendo unaonitukuza mimi. Mnataka niwatendee? Mnataka niwafanyie? Ndio. Cha kwanza anasema ya kwamba geukeni, maana yake tokeni kwenye hizo njia. Kwa lugha ya kiroho maana yake ni kwamba kuna aina ya maombi ukiomba ukiwa kwenye njia fulani huwezi kupata majibu. Ndio maana katika agenda ya maombi, ili kuomba na kupewa, tunaanzaga na toba kwanza. Kuna kitu kinachoitwa toba. Hata kama ingekuwa ni ile ibada ya Jumapili kawaida, utaona mtu amekuja, wala waliozoea, anakaa kwenye kiti, ana maneno yake. Baada ya muda, utaratibu wa kanisa unaliturugia ya toba, pale ambapo tunahitaji kutubu kwa ajili ya kuanza ibada. Unajua maana yake nini? Ni kutengeneza mazingira, ni kutengeneza njia ya kupata kibali juu ya ibada uliyomletea Mungu, sadaka zako, maombi yako na chochote ambacho umekuja nacho mbele ya Mungu. Hebu tupungiane kama tuko pamoja, kanisa la Bwana. Nisaidie kumpigia makofi mengi mengi Bwana Yesu, mengi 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 tafadhali. Kwa hiyo anasema geukeni. Maana yake anasema toba ni tendo la kugeuka. Unachokitaka moja, ili ukipate, kubali kuwa katika njia ya Mungu. Kama haupo katika njia ya Mungu huwezi kukipata. Vingine tunavipata kwa huruma, lakini kuna level, kuna aina ya vitu, kuna quality ya vitu hatuwezi tukavipata kama hajatuona kwenye njia. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kuna kundi la watu, kuna kundi ya aina mbili kwenye Biblia, kuna watu wa Mungu, kuna wana wa Mungu. Kwa hiyo maana yake ni hii kwamba ukiwa mwana wa Mungu ama umetaka ama umekubali kuwa mwana wa Mungu, ili sio hiari, ni sharti kukubali kutembea katika njia zake, kuyaishi masharti yake, mwenendo wake, tabia zake, ili chochote kitakacho aweze kukupa. Tupungiane tena, tupungiane tena. Nisaidie kumwongezea Yesu makofi mengi mengi tena tena, ili kama haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Tena haleluya. Maana ya pili nimesema kurudi. Maana ya pili kurudi. Zekaria 1:3-4. Rafiki yetu mtaalamu wetu kama atakuwa amepata hili, lile la kwanza alikuwa hajawahi pale. Kwa hiyo naamini kwamba sasa atakuwa ameshalifungua. Zekaria 1:3-4. Asante sana, Mungu akubariki. Haya, macho ubaoni kwenye skrini wote sasa, kama kwenye Biblia yako hujapata, ya Biblia ya kanisani imeshatuwekea. 1, 2, 3, twende. Basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, koma, asema Bwana wa majeshi, koma, nami nitawarudia. Rudi, rafiki, asante. Nami nitawarudia ninyi. Umeona hilo neno? Nami nitawarudia ninyi. Manake takuja kukaa karibu na ninyi. Aliwaambia wana Israeli, nitengenezeni patakatifu.
Unajua ufunuo mdogo ni huu. Kuna maombi tunakosa majibu yake kwa sababu saa ya kuomba Mungu hayuko hapo ulipo. Kuna saa Baba Balajo hapa anapenda kufundisha haya maneno. Anasema kuna mtu anaombaga saa nyingine anapiga makelele, Baba kwa jina la Yesu niko hapa. Saa nyingine kumbe unapiga makelele kama vile Mungu yuko mbali sana, kumbe yuko hapo karibu na wewe, unaweza ukanong'ona tu alafu akasikia akakupa jibu lako. Hebu tupongeane kama naongea na watu wanaelewa ibada ya jioni ya leo. Mungu akiwa karibu na wewe, kuna namna unaomba kwa utulivu utulivu ambao ndani yake umebeba uhakika wa kupata ukiombacho. Lakini mahali pengine kelele zingine unakuta hata Biblia imesema ondoeni maombi yenu ni kelele. Maana yake ni kwamba hakuna preparation, hakuna maandalizi toshelevu. Na mahali pengine kelele, maombi mengine yaliyobeba kelele ni maombi ambayo yameambatana na hofu katika kile kilichomsukuma mtu kwenda kwenye maombi. Aidha ana taarifa ya kifo, ametoka kwa daktari, ameambiwa kwa kweli pressure, kwa kweli hiki, yani kapewa, yani kwa hiyo anaenda kwa kukupaniki, hana maandalizi ya kutosha. Yeyote anayeomba akiwa na maandalizi ya kutosha, mimi nataka nikwambie, immediately unapoingia katika ulimwengu wa roho, unakuwa connected na mbingu, unakuwa connected na Mungu. Na ukishakuwa connected na Mungu, hata kama hujajibiwa saa hiyo hiyo, unakuwa na assurance kwenye moyo ukitoka kwenye maombi kwamba jambo hili Mungu ameshanipa, hata kama hajakupa saa hiyo, hata kama ni miaka 3 ijayo, unakuwa na uhakika. Sema amen. Tupungiane tena, sema amen. Nisaidie kumwongezea Bwana Yesu makofi tena, uniondolee wanaoshangaa. Namuona mtu ambaye bado kuna namna ana kahuzuni fulani. Ehe, rafiki twende. Twende, asante, Mungu akubariki. Ehe, basi uambie Bwana wa majeshi, ehe, asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi. Naam, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Wewe kabla hujapeleka agenda ya ndoa, agenda ya mahusiano ambayo umetendwa na kutendwa, anakuambia tengeneza kwanza mazingira ya ushirika mimi na wewe. Kule kwenu ndoa zilishaharibika, babu zenu, bibi zenu, mashangazi walishaharibu utaratibu wa ndoa nzuri. Kwa usitafute kwanza kupata mwenza, usitafute kwanza kupata mchumba, njoo kwanza fanya matengenezo ya kuondoa hukumu kwenye lango la ndoa, ya kuondoa adhabu kwenye lango la. Ukishaondoa, ninakusikia na nakupa wife material ama nakupa husband material, nakupa aliye beautiful ama nakupa aliye handsome. Sema amen. Jioni ya leo Bwana akupe maandalizi ya kukupa kilicho chema katika madhabahu hii, katika jina la Yesu aliye hai. Usije bure, usije bure. Sema amen. Kanisa la Bwana, sema amen. Tena sema amen. Ehe, rafiki, twende. Tumemaliza kweli? Ehe. Anasema Bwana wa majeshi aseme hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu. Maana yake mnaniomba mkiwa nje ya njia zangu. Kuna neno kwenye Yeremia anasema njia za kando. Mnaniomba mkiwa kwenye njia za kando. Hata kazi jamani, huiwezi kupata kazi ukiwa kwenye njia za kando. Hata ukipeleka application wanasema leta sijui vivuli, leta CV. Una miaka mingapi ulishafanya kazi, una experience ya muda gani? Huwezi tu kupata kazi kwa sababu ya appearance yako, kwamba kwa kweli hata nikionekana kwa urefu huu nafaa kuingia jeshini, kwa urefu, kwa sababu sifa ya kwanza labda ni hiyo, nafaa kuingia, labda naweza kuingia ofisi fulani, nikiingia tu pale bosi akiniona atanipa kazi. Kuna utaratibu. Sema amen. Na kwa Mungu kuingia na kupewa kitu, kuna CV zinazokuruhusu kupata ama kukubalika katika kile ukiombacho. Mpigie Yesu makofi kama umenielewa. Mengi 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 mengi. Angalia, nilikuwa B kurudi. Kwa jambo la C kubadilika. Unaposema toba, maana ya tatu ni kubadilika. C kubadilika. Yaani narudia, kuna watu ambao hata hawajashika kalamu. C nimesema kubadilika, na najua hawajakataa kushika ile, wameibiwa au kuna kitu walikuwa na tafakari. Saa nimeongea.
Si kufanya nini? Kanisa, si kufanya nini? Kubadilika. Lugha nyingine pale katika toba, toba inakupa kubadilika namna unavyoomba. Hauombi tena katika utashi, katika hisia, katika msukumo wa kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali kwenye waraka wa Yakobo mlango wa 4 anasema hivi, mnaomba hampati. Kwa nini hampati? Mnaomba, lengo lenu la kuomba mnaomba ili mvitumie vibaya. Angalia rafiki, hebu tufungulie hapo Yakobo 4. Yakobo 4, fungua tu wewe, sijakutajia mstari, lakini kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Angalia. Asante rafiki, Mungu akubariki. Yaani nimekupenda huko rohoni, umeniletea exactly ule mstari. Hata mwaomba, angalia ubaoni, angalia Biblia kanisani imeshatupa majibu. Hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya. Kumbe mtu anaweza kukaa kwenye chumba cha maombi hata masaa 3, akitoka jasho limetoka mpaka sauti imekauka, yaani na akitoka anaweza kafikiri kwa sababu ameomba masaa 3 tayari amepata kile alichoomba. Kwa nini hapati? Anasema mtu anaweza kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu, lakini kumbe anaomba vibaya. Why? Kwa nini? Akuwa na maandalizi toshelevu ya kumtengenezea CV ya kupata majibu ama ya kupewa kile akiombacho. Sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Turudishie tena rafiki, turudishie tena, kila mmoja asome sasa. Hebu rudi nyuma, hebu rudi mstari wa nyuma, unasemaje? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Ndio maana yake kuna mtu anaweza akawa na maombi ya kuomba kutokana na msukumo wa tamaa. Yaani wewe ulikuwa hauna agenda maalum ulizoziandaa, ni jirani yako tu umeona alikuja na V8 akabaki pale nje. Sasa katamaa na wewe, hivi kweli dada fulani huyu shosti ananipita pitaje? Kwa hiyo na wewe unatafuta kwamba na mimi niwe nacho. Kumbe kwako sio kipaumbele V8, sio kipaumbele kwako wewe. Kuna kipaumbele ambacho Mungu anataka ukiombe. Tupungiane kama kuna watu wameelewa. Yaani unaomba kwa kukopi request za watu wengine. Hauombi kwa kuwa ndani ya moyo wako una aina ya agenda maalumu ambao ni mpango mkakati wa Mungu kwako. Ehe, rafiki, turudi tena hapo, sijaondoka bado, sijaondoka. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Saa nyingine kikichelewa kujibiwa, saa nyingine unaanza kuwaza mabaya hata wenzako waliojibiwa. Kinakuuma. Ndio wale mtu mwingine amefanikiwa, gari gani hilo? Ni jeneza tu anatembea nalo, kesho litamuua tu. Kawivu, roho ya ila tu. Wewe kwa sababu hujapata kinakuuma. Nataka nikuambie, kila mtu anapewa sawasawa na mpango wa Mungu na kwa majira na wakati wa Mungu. Ndio maana nampenda mwimbaji mmoja alisema kaa kwenye foleni, kaa kwenye foleni Boni Mwaitege, kila siku inasogea, nenda pole pole, kila siku ina. Yani anajaribu kukuhimiza ya hatupati tu vitu randomly, tunapewa vitu katika mpango na nyakati wa Mungu. Kwa hiyo pressure ya wengine waliopata isikuhamishe kwenye utulivu wa Mungu. Sema amen. Kanisa sema amen. Akija mtu hapa akatushuhudia yale maombi ya siku 3 yalinipa mtoto, ama nilipata ufunuo nikaomba 7 kavu, nikaomba 21 kavu. Usiingie kwenye mkumbo na wewe kwa sababu hauna mtoto ukaseme na mimi nikaombe 7 kavu. Je, Roho amekwambia? Ni wazo la Roho, kwa sababu utamaliza 7, utamaliza 21, utapambana kutafuta mimba hautapata, utaanza kusema ni uongo, atakuwa alienda kwa mganga, mbona mimi sijapata? Kumbe wewe hauombi kwenye right position, unaomba kwa utashi, kwa msukumo wa kibinadamu ama wa kusikia. Tafuta kusikia kutoka kwa Mungu kunakokupa kupokea namna ya kuomba kwa usahihi ili Bwana akupe. Sema amen. Kanisa sema amen. Mwangalie Yoshua. Yoshua alipoomba kwenye nafasi sahihi, mwangalie alipokuwa analalamika, alikuwa analaumu kweli, anamlaumu Mungu, lakini yuko kwenye nafasi sahihi. Mungu alielewa kabisa kwamba Yoshua anilaumu kwa nia mbaya. Yoshua hajui kilichofanyika huko mbele.
Ndio maana Mungu akaja friendly akamwambia, mwanangu inuka, magoti yameota sugu, usiendelee, nyanyuka. Baba, ninanyanyukaje hujanipa majibu? Akamwambia hapo hapo, mimi sijaruhusu mpigwe, kweli niruhusu mwende, lakini hamkwenda kwenye njia niliyokusudia mimi. Inuka, Israeli wametenda dhambi. Kwa hiyo mtu anaweza akakwama muda mrefu kwa sababu ya kikwazo asichokijua. Andika kwenye notebook yako. Mtu anaweza akakwama muda mrefu. Mtu anaweza akakwama muda mrefu kwenye kila akiombacho kwa kitu asichokijua, kwa sababu ya kitu asichokijua. Mtu anaweza akakwama muda mrefu. Huyo unayeandika, nimesema andika. Mtu anaweza kukwama muda mrefu katika kila akiombacho kutokana na kitu asichokijua, kutokana na kikwazo, kutokana na kikwazo. Hilo neno ukiliweka litakupa maana zaidi hata ukienda kusoma baadaye, na siku nyingine ukitaka kumfundisha mtu na wewe, kutokana na kikwazo asichokijua. Mtu anaweza akakwama muda mrefu katika kila kiombacho kutokana na kikwazo asichokijua. Unafikiri kwa nini Joshua Mungu alimtokea haraka haraka? Ile toba kuna namna ilimgusa Mungu. Ilipomgusa Mungu, Mungu akamwambia, mwanangu usiendelee kusugua magoti, unateseka bure, nyanyuka. Baba, kivipi? Israeli wametenda dhambi. Akampa maelezo yote mpaka akampa na hatua ya kwenda kufanya. Nisikilize vizuri, kuna ufunuo nataka nikuletee hapo. Mpaka akampa na hatua ya kwenda kufanya. Kwa hiyo andika chini ya notebook yako. Ukishakitambua kikwazo cha siri kiroho, unapata na maarifa ya kukitangua. Ukishatambua kikwazo cha siri kiroho, unapata na maarifa ya kukitangua. Wewe unaandika, narudia tena. Ukishakitambua kikwazo cha siri kiroho juu ya vile uviombavyo, unapata na maarifa ya kukitangua. Unasemaje? Ndio maana nikwambia sasa ile tuongeze mstari wa 13 kwa umuhimu wa kuwepo. Anasemaje baada ya kumwambia habari ya wametenda dhambi? Anasema inuka uwatakase. Inuka. Unataka niwe na ninyi? Unataka mfike mnakoelekea? Ndio. Kwenye hatima zenu? Ndio. Kwenye ahadi ambazo niliwaambia mtapata? Inuka uwatakase. Kwa nini uwatakase? Mimi sitakuwa tena katikati yenu ili nirudi niwaongoze katika safari. Inuka uwatakase. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa ibada Morning Glory, leo tulikuwa na faida namba 4 ya kujenga ushirika na madhabahu ya Mungu ili kushinda vikwazo nyakati mpya. Faida namba 4 ilikuwa inasema hivi, faida namba 4 ambayo tulikuwepo ibada Morning Glory ilikuwa inasema hivi, kutembea, kupata kibali cha mtembeo wa kiungu, kupata kibali cha mtembeo wa kiungu utakao kufanikisha ama utakao kutengenezea ufanisi katika njia zako zifuatazo. A, malengo. B, mikakati. C ama C, mipango. Kwamba unapojenga ushirika na madhabahu, moja ya kitu ambacho kinafanyika kwako, Mungu anakuwa karibu na wewe. Akiwa karibu na wewe katika hizo nyakati mpya ambazo ndani yake inawezekana kuna vikwazo, kinachotokea ni kwamba hautembei tena wewe. Ndio pale anaposema ndani yake tutakaa na ndani yake tutatembea. Anasema utatembea katika mtembeo wa kiungu. Maana yake kuna aina ya wingu ambalo litakuwa linakufunika. Wakati ni msimu mbaya wa kibiashara, watu wanadondoka kibiashara, watu wanapoteza, watu wananyang'anywa ama watu wanafilisika. Wewe mtembeo wa kiungu unakufunika. Wengine wakilia, mtembeo wa kiungu na namna unakupa ushindi katika changamoto ile ile. Pigie Yesu makofi kama umeelewa kitu ambacho nimeongea. Kanisa, haleluya. Tena haleluya. Kubadilika, andika che, toba, kutambua makosa yako. D, kumradhi, D, kutambua makosa yako. Maana nyingine ya toba ni tendo la kutambua makosa yako. Na hapa nitasema hivi, huwezi kufanya toba ya usahihi yenye kukupa majibu uyatakayo kama hujatambua kosa, kwenye lugha ambayo ilikuwa imetangulia, hujatambua kikwazo kinachozuilia Kupata ukiombacho. Hii ni very sensitive, naomba nirudie, nisikilize vizuri. Anasemaje? Naomba nirudie de, alafu niseme kutambua makosa yako. Toba ni tendo linaloashiria kwamba umetambua makosa. Tafsiri yake ni huwezi kutubu kama hujatambua kosa. Okay, naomba niweke mkazo. Huwezi kufanya toba ya kweli kama hujatambua kosa. Ndio maana angalia toba yetu ya kwetu sisi tunaosali hapa ama Walutheri, angalia inavyosema ile toba ya kwanza kabisa inasemaje tunapoanza kutubu? Angalia, utashangaa sana. Utashangaa sana katika ile toba. Na mimi nataka niifungue halafu nikuoneshe kidogo kama nitaipata ili niseme kwa usahihi. Inakuwaga toba namba 1. Sasa angalia toba namba 1. Hebu kama unaweza kutuwekea pale kwenye ubao. Huyu rafiki yetu wa media naona yuko sharp sana, anaweza akatuwekea. Kama unaweza kwenda kwenye liturujia kabla hajafika kwa ajili ya muda, angalia inavyosema. Yeye aendelee kutafuta alafu tutakuja kurudia wote. Naomba mimi nisome kwa niaba yako. Tunatubu sasa, tumeshamaliza ya mwongozo wa makuhani, tunageukea madhabahu, tunaanza toba. Wanasema ungamo namba 1. Angalia sasa ungamo namba 1 linavyosema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako. Ehe. Alafu nini tena tuendelee? Nikastahili adhabu yako. Alafu nini? Hapa duniani. Ehe. Lakini nafanya nini? Nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli. Angalia lile neno, huwaga naipendaga sana ile toba, lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli. Huwezi kujuta kama hujajua kosa lako. Daudi anasemaje Zaburi ya 51? Mwe Mungu ni rehemu sasa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute. Unafutiwaje kitu ambacho hujajua? Maana yanafutwa makosa kama umejua. Ndio maana familia nyingi ama ndoa za watu wengi ama urafiki wa watu wengi unavunjika, unapasuka. Niende kwenye sekta ya ndoa, kwa sababu mume akikosea hataki kuconfess, hataki kurudi, mke naye hajataka. Kwa unakuta ndoa yako inakuwa tu ni ya mnuno toka Januari. Yaani mkicheka utacheka kwenye TikTok, ukicheka utacheka Facebook, kwa sababu una kitu ambacho umekutana nacho. Ukicheka labda kwenye YouTube kuna mtu amerusha kitu chake. Yaani kila mmoja yuko kwa namna yake hapo sebuleni. Hakuna anayecheka kwa sababu ya furaha inayotoka kati ya wawili hawa. Jamani, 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 tupungiane tena, tupungiane tena. Alikuwa anatufundisha baba kwenye darasa la jana, akasema watu wanapendana vizuri sana wakati ndo uchumba, tena uchumba ule wa kuelekea kwenye harusi. Kama rafiki yangu Joshua kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wewe usimtafute Joshua nani? Kama rafiki yangu Joshua, ndo wanapendana, ndo wanashikana na mkono. Yaani ikitokea baba akasema, ikitokea unatembea ukajigonga we dada, wa kwanza kuumia sio wewe uliyejigonga, yaani hujaumia, yule mwenzako ameumia yeye. Oh, pole sana, pole sana, pole sana, anakufuta anakufuta, pole sana, pole, umeumia, hebu kaa kidogo hapa, kaa kidogo, unakaa, umeumia, anakuangalia. Lakini mkishakaa kwenye ndoa, upendo ukishachuja, siku hiyo mnatembea vile vile. Baada ya muda, bahati mbaya umejigonga. Angalia, badala ya pole wala hata kukimbilia usianguke, mjinga wewe, kwani ulikuwa uoni? Ulikuwa unatembea tembeaje? Una macho? Ni ndio maana sipende kufatana na wewe. Ndio maana hata kwenye harusi waga natanguliaga. Ndio maana hata yani tayari upendo ulishachuja. Kwa nini? Okay, twende kwenye kwa nini upendo, kwa nini afika hayo maneno ya kuambiana hivyo? Kuna mahali walianza kuitilafiana, hawakutengenezana, hakuna aliyekubali kushuka akatu. Na kwa kadiri mnavyoendelea kuwekeana bifu, kwa kadiri ambavyo kila mmoja anatamani kwenda kivyake, wewe umechagua kucheka na TikTok, kucheka na Instagram, kucheka na Facebook, kucheka na WhatsApp. Nataka nikwambie ndivyo mpasuko unapoendelea kuzidi kutokea kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, kwa sababu wewe umeitafuta furaha isiyodumu. Yeremia, Mungu anasema wamejichimbia visima visivyodumu, mabirika yasiyodumu yavujayo. Kwa hiyo kule TikTok ni furaha ya muda tu, Kule Facebook ni furaha ya muda tu, wala haiwezi katengeneza maendeleo yenu. Lakini mnapotengeneza na kukubali kushuka na mwana, hata kama wewe ni mwanaume, hasa si watu ambao tunatoka kaskazini, kubali kushuka na kusema mke wangu nimekukosea, naomba nisamehe. Unapokiri, maana yake hili ni tendo la kuonesha ya kwamba umetambua kosa lako, na ukitambua kosa lako kinachotokea ni hiki: moja, Mungu anaingilia kati, anaondoa ule uovu, alafu analeta amani. Bwana akujalie kupata amani jioni ya leo kwenye ibada hii, usirudi kama ulivyokuja. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie katika toba jifunze kushuka. Mwambie kwa sauti, na watu wa Mbezi Beach mna tabia kuongea kwa sauti. Mwambie jirani yako kwa sauti, mwambie katika toba jifunze kushuka. Mwambie hata kule nyumbani kwako jifunze kushuka, umeharibu mengi. Mwambie acha UVIP, mwambie acha UVIP, shuka. Kuna watu ni ma VIP, yani ukoseaki. Na si tu VIP, siku hizi kuna VVIP. Kwa hiyo kuna wengine ni VVIP, hataki kushuka. Unataka Mungu akutendee, unataka Mungu akujibu, unataka aiponye ndoa kule kazini. Hata saa nyingine kama bosi, kuna namna ambavyo aidha mmegonganishwa, yani kwa kweli unakosa, lakini kuna namna ambavyo ana hasira na wewe. Mwana wa Mungu, usishupaze shingo tu kwa sababu unakosa. Wewe tubu, alafu Mungu aingilie kati akutetee mwenyewe. Sema tu nisamee, kwa kweli labda nilipitiwa, nisamee. Unaposhuka Mungu anajua mwanangu haya haka nikajanja, anajielewa. Bwana anarudi anakupigania mwenyewe. Muongezee Yesu makofi mengi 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 mengi. Kipengele toba, kukiri ama kukubali. Ni tendo la kukiri ama kukubali. Ni tendo la kukiri ama kukubali. Wewe unayeandika na wewe mwenzetu, ndugu yetu na rafiki yetu unayetufuatilia kwenye YouTube yetu ya KKKT Mbezi Beach nao mitandao mingine, tunapozungumza namba 5, toba ni tendo la kukiri ama kukubali. Kukiri ama kukubali. Angalia ile toba ya Kiluteri. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote. Maana kanakubali kwamba ana dhambi nilizozifanya, ndio. Kwa namna gani? Kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele, lakini nasijutia. Maana yake kwanza ameshakubali, anaanza majuto kwamba kwa kweli katika hili nimekosa sana. Nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli. Alafu anasema nakusihi kwa rehema yako iliyokuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. E Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, nipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, niushike mwenendo mpya. Siku zote ukishakiri, kisha kubali, ukishatambua, ukishageuka, ukisharudi, uwe na uhakika Mungu anakupa mwenendo mpya, anakurejesha kwenye njia ya majibu. Hata uchumba mwingine umevunjika tu, sio kwamba umepangiwa kwamba yani uwe hesabu wachumba mpaka wafike 20 ndio utaolewa. Yani wewe kwenye uchumba tu mistake nyingi, yani kutubu tu kwa ajili ya message au saa nyingine kwa ajili ya kupokea simu ama neno ulilolisema, unashindwa, utasota, utakawia, utachelewa. Toba inatupa na inatusaidia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitumie dakika kama 5 hivi kusema yafuatayo, kwa sababu nina mtiririko wa maombi mengi, lakini naona kamuda akaniruhusu. Andika, maombi ya toba yanabeba nguvu zifuatazo kiroho. Dakika kama 7 hivi. Maombi ya toba yanabeba nguvu zifuatazo kiroho. Na hii nitaitumia kwa kusema, nitataja na maandiko lakini sitasoma. Maombi ya toba yanabeba nguvu zifuatazo kiroho. Kwa hiyo unayeandika, tafadhali naomba ukimbie kidogo, sababu nataka sasa niruhusu tuweze kuingia katika maombi. Maombi ya toba yanabeba nguvu zifuatazo kiroho. Kwa Sababu naongea na watu wa Mbezi Beach, naomba nitaje ya kwanza. Ya kwanza Roman 1, ya kwanza Roman 1, ya kwanza. Nguvu ya kumfanya Mungu kugairi mabaya kwa haraka. Nguvu ya kumfanya Mungu kugairi mabaya kwa haraka. Nguvu ya kumfanya Mungu kukubali kugairi mabaya kwa haraka. Kitabu cha Yoeli 2:12 hadi 14, rafiki kama unaweza kutuwekea pale. Yoeli 2:12 hadi 14. Yoeli 2:12 hadi 14. Nguvu ya kumfanya Mungu kugairi mabaya kwa haraka. Asante sana. Macho ubaoni kanisa, wale ambao ulikuwa hujamaliza kuandika wewe malizia. Nimesema nguvu ya kumfanya Mungu kugairi mabaya kwa haraka. Kanisa ubaoni, 1 2 3 twende. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Angalia lile neno, kwa mioyo yenu yote. Umesoma mahali fulani, usitoe rafiki na, lakini nachomekea tu hii. Kuna mahali umesoma nafikiri kwenye Isaya, mahali anaposema ya kwamba watu wao wananiabudu kwa vinywa vyao tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Hapa nataka majibu. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Acha nusu. Kuna saa unang'ang'ana na mimi kuniomba, lakini hapo hapo unataka kunilazimisha kwamba Mungu naomba mama Keku hiyo 500,000 nayo kuomba unitumie basi anipe. Simama kwa Mungu. Kama Mungu amekusudia mama Manka akupe hiyo 500,000, acha Mungu amuinue. Usikunje mkono wa Mungu kwamba Mungu hebu ongea, Mungu naomba basi, uko kwenye maombi naomba basi, lakini anipe fulani. Kubali moyo wako kupokea mwongozo na majibu sahihi kutoka kwa Mungu. Sema amen. Saa ingine unaomba kweli mchumba mme, lakini kuna namna ambavyo unamuongoza Mungu. Nataka six pack, nataka sijui amenani, amepanda kidogo, nataka sijui ukoje, kama ni dada nataka dada si mwenye nani. Yaani una namna ambavyo unampa Mungu vigezo. Sasa Mungu anasema huyo hajui akiombacho, kwa sababu mimi naye mtarajia, namtarajia wa namna fulani ambaye amebeba karakta fulani, mwenendo fulani ambao watafika naye mwisho wa safari ya maisha. Tupongeane kama naongea na mtu. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Mioyo yenu yote. Alafu ukaendelea anasema yeye, maana yeye anasema endelea rafiki, kwa kufunga ameweka vigezo pale. Angalia namna kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Angalia. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Andika chini ya notebook yako. Toba ya kweli, toba ya kweli inaanzia moyoni kwa mtu. Toba ya kweli inaanzia moyoni kwa mtu. Unajua maana yake nini? Sio kwenye kinywa. Toba ya kweli inaanza sio maneno, no. Moja ya kitu ambacho kinamfanya Mungu asikie, agairi, amue, ni toba iliyoanzia moyoni. Kwa hiyo toba ya kweli inaanzia kwenye moyo wa mtu. Sema amen. Kanisa la Bwana, sema amen. Andika namba 2. Kwa hiyo nguvu ya kumfanya Mungu kugairi mabaya kwa haraka. Namba 2, nguvu ya kuifuta hukumu, nguvu ya kuifuta hukumu ya mauti iliyokwisha kuachiliwa juu ya mtu. Nguvu ya kuifuta hukumu iliyokwisha kuachiliwa, nguvu ya mauti iliyokwisha kuachiliwa juu ya mtu. Nguvu ya kuifuta hukumu. Kwa hiyo nimekwambia kimbia haraka haraka, nimekuomba dakika 7 tu. Kwa hiyo na mimi nakimbia nazo. Nguvu ya kuifuta hukumu ya mauti iliyokwisha kuachiliwa juu ya mtu. Wafalme wa pili, Wafalme wa pili. Rafiki, kama tunaweza tukaenda pamoja. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili 20:1 hadi 6. Wafalme wa pili 20:1 hadi 6. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Huyo ni Mungu anasema. Basi Hezekia akajigeuza. Kumbuka toba ni kugeuka. Akajigeuza, sio kwamba huku moyoni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Na kusii Bwana kwenye toba hiyo, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu, ndio, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Maana ana mema aliyokuwa ameyafanya. Sasa ikatokea hiyo essence ya hiyo anachokipitia sasa. Sasa anamkumbusha Mungu. Hezekia akalia sana sana. Endelea. Ehe. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, maana Isaya ameshamfikishia neno. Isaya anaondoka sasa. Kabla hajaondoka, yuko mjini, hajafika nyumbani kwake, Bwana akamrudisha. Neno la Bwana likamjia kusema, ehe, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Israeli baba yako aseme hivi, nimeyasikia maombi yako, ndio, na kuyaona machozi yako, ndio, maana alikuwa kwenye toba. Tazama, nitakuponya, ndio, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Ehe. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Akapona. Wataalamu wanasema, unaona pale wamesema jipu, lakini kabisa wa theolojia, walio na theolojia wanasema ya kwamba haikuwa jipu, ilikuwa ni kansa. Tena kitaalamu kabisa wanasema kansa stage 1, wale ambao pia mmekwenda, inatibika. Kwa wenzetu huko nje stage 1 inatibika na inaisha. Na stage 2 vile vile inaweza kutibika. Daktari mmoja aliniambia ambaye ni mtaalamu wa kansa, lakini akaniambia kansa ikishafika stage 3 na stage 4 haina namna, inakuwa imeshasambaa. Hezekia alikuwa katika hatari ya kufa, hakupewa madawa, ila toba ilimuondolea kikwazo cha mauti ambacho kilikuwa kinamuondoa mapema. Akatubu toba iliyogusa moyo wa Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, tunaposimama kwenda katika maombi, nataka uandae moyo wako, usiandae tu kwa ajili ya kupeleka agenda, nataka kile lakini kikubwa moyo uwe wa matengenezo, ili umfanye Mungu kutoa majibu. Sema amen. Kanisa sema amen. Mama mmoja Arusha mwaka jana amekuja, kuna eneo letu linaitwa King'ori, huko nilishafundisha. Kwa hiyo akawa ameugua kiasi cha kwamba sasa yani hawezi tena, na ana kansa ya koo, sitasahau. Akaja chakula akipiti, yani hata uji unapita kwa shida. Kwa hiyo amenipigia akasema, mtumishi, nimeteseka, kuna moja mbili tatu, naomba nije tu unione jamani, yani ni kama tu nakaribia kufa. Kweli alipokuja tunakoishi, nikamwambia tukutane kanisani. Alipokuja yule mama niliogopa, amekonda, amekauka, ni mwembamba, anaitwa Mama Neema. Mama Neema, ni nini mama yangu? Akasema mwanangu acha tu. Ni nini? Akaanza kunifungukia waziwazi. Nimetoka kwa daktari kutoka sijui kipindi gani na kansa ya koo, na kweli hamna kitu kinachopita. Hata mimi nikaogopa kansa kabisa yeye. Tena kwenye koo, afadhali ingekuwa kwenye mguu kama kwa Hezekia. Kwenye koo na hali ndio maana amekonda. Mwanangu uji nakunywa kwa kupima. Unajua, mimi mwenyewe nikaanza kutetemeka, Mungu sasa namsaidia nini? Ghafla huku moyoni nikasikia tu muongoze kwenye toba. Tukafanya toba. Baada ya kufanya toba, huyu mama kilichotokea akadondoka chini. Ni mtu aliokoka. Mapepo akaanza kulipuka ndani yake. Mwombaji mzuri. Akaanza kutapika sana. Pale kanisani kuna waya kama hizi, tena hizo nyembamba kidogo za speaker. Amezunguka, amejiviringisha kiasi cha ile kamba imeshajizunguka kama mara tatu. Mimi naendelea kukemea, nimejisahau sauti ikasema acha, usiendelee kukemea, toa hiyo kamba shingoni, hiyo ni ishara ya roho ya mauti. Kwa hiyo nikatoa, nikamsogeza, nikaanza kukemea. Kuna dada mfanyakazi hapo kanisani ambaye anahusika na mambo ya chakula, nikamwomba aje akanisaidia. Kakemea, kakemea, akatapika sana, mwisho akastuka. Mtumishi, nilikuwa wapi? Nimetoka wapi? Nikasema ulikuwa hapa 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 kanisani. Mtumishi, nilikuwa mbali sana. Tukamaliza, nikamwombea, alikuwa na maji yake, nikaombea yale maji, nikamwambia kunywa. Mimi nikasema Mungu, kwa imani na yabadilisha tu kwa damu, yakipita kwenye ile koo yamalize kila vita. Tukaachana, akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani siku alikuja Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, ananipigia na furaha. Mama, mbona na sauti inatoka leo? Kwa kweli mtumishi, yani chakula kimeanza kupita angalau kwa sehemu, naomba nije na wiki ijayo.
Akaja, nilikuwa bado sijasafiri, niko nyumbani. Akaja, nikaomba siku hiyo ndo akatapika sana. Aliporudi siku iliyofuata, ananiambia naomba nije siku ya tatu, lakini sio kwa ajili ya maombi, nakuja kwa ajili ya sadaka ya kumshukuru Mungu kwenye hiyo madhabahu. Ni nini mama? Ugali unapita mwanangu, makande yanapita. Kule kwetu kuna chakula kinaitwa makukuru, makukuru yanapita. Yaani hakuna mpaka leo hii ni mzima wa afya. Mwaka jana nikakutana naye kule Dodoma kwenye kongamano la Mwakasege, naye akashangaa, he, upo? Siku ile ya mwisho tumepewa break ya kununua vitu tuondoke. Akanirukia akanikumbatia, mtumishi na wewe upo? Hey. Yani nimesema kwa kitu Mungu alichonitendea, nije na kwenye haya maombi, nije kumwambia Mungu nitenge na uzao wangu. Kama hiyo kansa ilikuwa inafuatilia na watoto, nitenge nayo. Nataka niseme, ukisimama kwa Mungu kwenye njia yake, vita ulionayo yeye atakupigania na atakushindia. Tengeneza mazingira. Sema amen. Mungu amenihurumia. Simama kwa miguu yako. Tendo hili kubwa siku sta. Kamata na sadaka yako kabisa. Maana hatuimbi kwa sauti kama watu wa Mbezi Beach. Sasa sasa sasa, wenzetu praise, mnaomba mwingie kwenye nafasi zenu ili tuweze kuanza kuja kuabudu. Kama sadaka yako niweze kumshukuru Mungu. Haya ke, naomba pia tuwekee vyombo ili tutumie muda huo kutoa sadaka, ili tukiingia kwenye maombi tumeenda moja kwa moja. Nyanyua mikono yako juu na sadaka yako. Wenzetu watatuandalia wimbo hapo, lakini omba kwa ajili ya sadaka tutoe, alafu wakati tukitoa tutamwalika mwalimu atatuongoza tunapoingia katika kipengele cha mwisho cha maombi, pamoja na wale wanaokoka walioko hapa na walioko kwenye mtandao. Nyanyua mikono yako juu. Na wewe mpenzi msikilizaji unatufuatilia kupitia YouTube yetu ya KKKT Mbezi Beach na Upendo Radio na Upendo TV na radio nyingine ambayo inahusika kurusha matangazo hapa, unasikia kuungana nasi kwa njia ya sadaka, tafadhali ungana nasi kwa njia ya namba ya simu zilizoko hapo na akaunti namba ya CRDB pamoja na Maendeleo Benki. Nyanyua sadaka yako mtu wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninakutukuza sana kwa namna ambavyo umesema na mimi, umenipa ufahamu na maarifa katika kuelewa namna ya kuomba katika njia sahihi. Sema, e Mungu Baba, paza sauti yako paka kule nyuma, sema e Mungu Baba. Kwenye maombi usinong'one, sema e Mungu Baba, pokea sadaka hii mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako. E Bwana, uniongoze, unisaidie, uyakubali maombi yangu jioni ya leo. Takapoomba e Bwana, naomba nikubalike mbele zako na mbele ya madhabahu yako, mimi na uzao wangu na mahitaji yangu yote niliyoyabeba katika jina la Yesu, amen. Karibu kwa ajili ya sadaka yako, kwa namna ambavyo tumewekewa vyombo ili tuokoe muda. Praise team, karibuni sasa. Na sasa nichukue nafasi hii wakati praise team wanatuandaa, nimkaribishe baba yetu Mwalimu Pallangyo kwa ajili ya kutupa mwongozo. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe,
Baba litukuzwe, ufalme
ufalume
wako uje, mapenzi yako
Baba yatimizwe. Mungu Baba,
Mungu Baba uliye mbinguni,
jina lako Bwana,
jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Baba litukuzwe, ufalume wako mapenzi yako, Baba, Karibu,
Karibu Yesu, ukae nasi siku zote maishani mwangu.
siku zote, maishani mwangu, Yesu karibu,
Yesu, Uwe wangu daima. Fuatilia maombi haya, wewe uliyeko hapa pamoja na wewe uliyeko mtandaoni. Sema, e Bwana Yesu, ni kwa huruma yako sikuangamia mpaka nimepata fursa hii ya upendeleo ya kuja mezani pako, mbele ya kiti chako cha neema na rehema. Ninakusihi e Bwana, unisamehe, unisamehe kila uovu uliosimama nami katika ulimwengu wa roho. Ninakusihi e Bwana, unisamehe kwa kila tukio, kwa kila wazo ambalo e Bwana nimelifanya mimi kinyume na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Nipe tena e Bwana kukubalika machoni pako kwa jioni ya leo. Mwisho wake sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Tuna kawaida ya kutangulia kuwaombea wale watu ambao wamejisikia kwa fundisho hili ambalo limepita na hatimaye wakajiona kwamba wanatamani kutengeneza na Bwana Yesu. Basi tuwape nafasi wale ambao wanatamani kumpa Yesu maisha waje huku mbele, alafu watakaofuata ni wale ambao ni tutakapoomba tuombe pamoja nao wakiwa hapa mbele, kutokana na kile kilichowagusa wakaja madhabahuni kwa Bwana. Kwa naomba tutangulie wale ambao uko tayari kuja huku mbele kwa ajili ya kufanya matengenezo na Bwana. Lifate kundi kwa sababu muda umeenda. Wale ambao wanatamani kukaa karibu na madhabahu ili kuzungumza kile ambacho unatamani kuzungumza na Mungu na hatimaye uone majibu yake, njoo karibu, karibu, tunakukaribisha. Karibuni, karibuni, tunaenda kuomba. Asante. Wale ambao wanasema kwa kweli nimechoka, nimechoka, nahitaji kutengeneza na Bwana Yesu, watangulie huku mbele. Tuwapigie makofi. Watangulie huku mbele, watangulie huku mbele. Makofi hayatoshi kwa maana furaha ya Bwana ni kwa mtu aliye anayemgeukia.
Yesu rafiki
Asante. Wale ambao laini ya pili ni watu ambao wana uhitaji mbele za Mungu. Tumefundishwa kutubu, nasi tutakaa leo kwenye maombi ya toba zaidi. Kwa hiyo uponyaji wako unategemea njia ambayo mama nayo kwa ya toba ya muda mrefu. Kwa hiyo tutatangulia. Ukiona sio uhitaji kuja huku, wewe kaa hapo hapo, tutapiga magoti tukiwa huko huko, ila yule unayejisikia kusogea huku mbele, tufuatane na haya maombi tunayokwenda kuomba. Karibu tafadhali, muda unakimbia. Karibu, karibu, kaa nyuma.
karibu
Mimi ni Yesu. Karibu, karibu tafadhali. Wahudumu nao tunataka wale watenda kazi tusogee, na Josefu karibu. Josefu wote wawili waweke kwenye foleni, tuombe sasa. Siku zote maishani mwangu uwe wangu daima, uwe wangu daima, uwe wangu daima. Wote mpaka kule kwenye viti tulipo, tunaenda kuzama kwenye maombi ya toba. Sema, Bwana Yesu, sasa nimelitambua kosa langu, nimeijua dhambi yangu iliyosimama na mimi katika ulimwengu wa roho, lakini tazama leo nimeamua kugeuka, nimeamua kutubu katika kweli yote.
Bwana Yesu, nalitambua kosa langu, nimeijua dhambi yangu iliyosimama na mimi katika ulimwengu wa roho, lakini tazama leo nimeamua kugeuka katika kweli yote, unisamehe na unihurumie kabisa.
Unisamehe na unihurumie kabisa. Futa hukumu iliyosimama juu yangu Na hatimaye e Bwana, uiachilie juu yangu neema iokoayo iweze kutembea pamoja nami katika jina la Yesu.
Futa hukumu iliyosimama Hatimaye e Bwana, uiachilie juu yangu neema iokoayo iweze kutembea pamoja nami katika jina la Yesu.
Kikwazo chochote ambacho adui alikisimamisha juu yangu cha kufanya kuwa moyo wangu uwe mgumu, Baba, tazama leo nimegairi, leo nimegeuka, leo nimebadilika, na hatimaye natubu katika kweli yote.
Kikwazo chochote ambacho adui alikisimamisha juu yangu cha kufanya moyo wangu uwe mgumu, leo nimegairi, leo nimegeuka, leo nimebadilika, na hatimaye natubu katika kweli yote.
Unihurumie na kunisamehe, unisafishe kwa hiyo damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo.
Unihurumie unisamehe, unisafishe kwa hiyo damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, unipe tena neema kukubalika machoni pako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unipe tena neema ya kukubalika machoni pako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakwenda mbele za Mungu. Kama hapo kwako kuna mahali pa kupiga magoti, we omba kwa namna utakavyoomba. Josefu akikuongoza hayo maombi, tukiendelea kuomba, kila mmoja aombe kwa namna yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, leo hii umetukumbusha kwa habari ya kumpendezwa na mtu aliye tayari kugeuka, kuziacha njia zake mbaya. E Bwana, nami ninanyenyekea mbele ya madhabahu yako, nikiinua mikono yangu juu mbele ya madhabahu yako iliyo takatifu, likiwepo jambo lolote ambalo e Bwana liliufanya moyo wangu ukawa mgumu, leo tazama, tazama ninageuka leo, tazama ninabadilika katika kweli yote, e Bwana, kwamba umenihurumia na umenisamehe. Niko mbele yako sasa. Wewe ndio unayesema kwa neno lako la Zaburi ya 103 mstari ule wa 2 mpaka ule wa 4 ya kwamba e Bwana, tazama, kwa kukubali makosa yangu unanisamehe na kuniokoa, unanisamehe na kuniponya. Neno lako ni hakika na kweli. Jioni ya leo ninakusihi e Bwana, uridhie kwa maombi tunayoyaleta mbele yako e Bwana, kwa kila mmoja wetu ambaye kwa namna moja au nyingine amejisikia kukugeukia wewe, amejisikia kutubu katika kweli yote e Bwana, iwe sababu ya wewe e Bwana kuwa karibu naye, iwe sababu ya wewe e Bwana kumtembelea na kuyagusa tena maisha yake. Gairi e Bwana kwa ajili ya ile hukumu ambayo tayari ilikwisha kuinuliwa na kusimama juu ya mtu mmoja mmoja. Gairi e Bwana, ponya maradhi, ponya magonjwa, gusa e Bwana yale mateso ambayo watoto wako wanatembea nayo kwa muda mrefu. Gusa e Bwana maisha ya watu hawa ambao Mungu wamekimbilia madhabahuni pako, katika jina la Yesu. Tunapokwenda kuliitia jina lako lililo takatifu, tunapokwenda kuchukua hatua e Baba wa rehema, iwe sababu ya wewe kuyagusa maisha ya watoto wako kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu kwamba sasa tunasimama mbele yako katika vita ya kuhakikisha kwamba maisha yetu yanabadilishwa, tunakuwa tofauti na tulivyokuja. Aliye mgonjwa, e Bwana, haleluya, Yesu unamtembelea, Yesu unayagusa maisha yake. Aliye anayepita mahali ambapo ni pagumu, hapawezi kuzungumzika, tazama leo unamuondoa hapo pagumu anapopapitia katika jina la Yesu. Yeye yule ambaye madeni yamemsonga, e Bwana, unamtengenezea njia ya namna ambavyo utafanikisha kuyalipa hayo madeni ambayo e Bwana yamemsonga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante e Bwana kwa ibada ya jioni ya leo, kwamba hautanyamaza juu ya watoto wako tunapoinuka sasa kupaza sauti zetu mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tunaingia hatua ya pili. Hatua ya pili ni ya kwenda kujikung'uta vile vitu ambavyo vimetusonga. Kama ni ugonjwa uachane nao, ubaki huo ugonjwa madhabahuni, wewe uondoke ukiwa mzima kabisa katika jina la Yesu. Josefu, tuendelee na maombi kwa ajili ya kuwapandisha watu mori wa kuomba sasa kupokea vile ambavyo wanavihitaji kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni, kama ulivyotuzungumzia na kutufundisha.
Nyanyua mikono yako juu, mtu wa Mungu, mpaka kule kwenye kiti. Haya ni maombi yetu.
Sawa, simama sasa. Ni maombi ya kupokea, ni maombi ya kupokea, maombi ya kupokea sasa.
Mpaka kule kwenye kiti unaweza ukasimama tafadhali. Mpaka kule kwenye kiti, naomba usimame sasa. Tumeshafanya toba, ni maombi sasa ya kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya Vile ambavyo ni uhitaji wako, lakini kwa ajili ya kujikung'uta na kujivua, ukimwambia Mungu, nimekuja na hili madhabahuni kwako jioni ya leo, ingilia kati Baba, naomba usiniache nikaondoka na huu ugonjwa na hili tatizo na hii vita, nimekuletea wewe. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Asante kwa neema ambayo umenipa mbele ya madhabahu yako jioni ya leo.
Asante kwa neema ambayo umenipa mbele ya madhabahu yako Jioni ya leo.
Sema ee Mungu Baba, ninakusihi kwa damu yako inayonena mema, kwa damu yako inayonena mema, ukaingilie kati juu ya hii vita niliyoibeba, juu ya hii vita niliyoibeba.
Ee Mungu Baba, ninakusihi kwa damu yako inayonena mema, kwa damu yako inayonena mema,
Ee Mungu Baba, ninajua ya kwamba mwanadamu anaweza kushindwa, sema, lakini wewe haushindi juu ya yale ambayo yananitesa, juu ya yale ambayo yananionea, juu ya yale ambayo yananikandamiza.
Yes. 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 Yes.
Sema ee Mungu Baba, ulimponya Hezekia, ulimponya Hezekia. Sema na mimi jioni ya leo naomba neema ya kuponywa kutoka kwako. Nimekuinulia mikono, inua mikono yako juu kabisa, sema nimekuinulia mikono hii Baba wa rehema, ninaomba nivue yale yanaonionea, nivue yale yanaonikandamiza, nivue yale yanaonitesa, nivue yale yaliyonifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale yale yanaonitesa, yale. Yes. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nivue Baba, nivue Baba, nivue Baba, nivue Baba, nivue Baba.
Yes. Yes. Yes.
Endelea, endelea, endelea kumwambia nivue, hata kama ni vita kwenye uchumi, huo nao ni ugonjwa. Mikono yako ambayo inawaka moto majira haya, Bwana anapita. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mitandao, Bwana anakutembelea hapo hapo ulipo. Yesu, katika jina lako tunakuja mbele za uso wako. Kuna mauti ambazo zimejificha ndani yetu, e Bwana, kuna mauti ambazo zimejificha. Damu ya Yesu ipite, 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 ipite. Ndio, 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 iko neema inapita, iko neema inapita. Kila mizigo, kila mizigo, kila mizigo, kila magonjwa, kila vifungo, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako ikapate kupita, ikapate kupita, ikapate kupita. Pita e Bwana kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu. Chochote ambacho Baba kimekuwa zuio, kimekuwa zuio, hayo magonjwa yaliyokuwa zuio, huo umasikini uliokuwa zuio, hiyo roho ya mauti iliyotushika, damu ya Yesu inapita, inapita, inapita. Angalia huyo, angalia huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo cha mauti, kila kifungo cha mauti, kila kifungo cha mauti ambacho kimetushikilia, kimemkamata ule baba, kimemkamata ule mama, achia, achia, toka, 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 fire! Achia roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mateso, toka, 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 toka. Kila mauti iliyokaa kwenye malango, kila mauti iliyokaa kwenye malango, ninaamuru, ninaamuru, achia, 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 mpaka kule nyuma. Malaika tembea, malaika tembea, fire, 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 toka, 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 toka. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye moyo, kwenye nafsi, damu ya Yesu ipite kwenye viuno vyake, kwenye tumbo la uzazi, kila aina ya uvimbe, kila aina ya uvimbe, kila aina ya kasoro, ninaamuru achia, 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 achia. Tafuteni namna ya kumfunga huyo ili asisumbue. Achia, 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 toka, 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 toka. Ninapeleka damu ya Yesu Kristo. Endelea mtu wa Mungu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, ipite, ipite kwenye hiyo vita, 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 chochote ambacho kimekushikilia, kama Mungu alimponya Hezekia kwenye mauti ya kansa, kwenye mauti ya kwanza, kwenye hiyo mauti ya kansa, hilo tatizo lako ni dogo sana mbele za Mungu, mbele za Mungu. Ninaamuru fire, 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 Achia, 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 achia kwenye uvuli wa mauti. Nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka. Ninaamuru achia, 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 achia huyo mama, achia huyo baba, achia huyo kaka, achia, achia uchumi wake, achia biashara yake, achia vitu vyake, achia ndoto zake, achia kibali chake, achia njia zake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika pita, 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 pita. Hiyo damu ya Yesu ipite, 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 ipite. Ndio, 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 ndio. Inua mikono yako juu mpaka kule kwenye viti, inua mikono yako juu. Nataka tukashughulike na roho ya mauti, mauti ya kiroho kwenye vitu, kwenye uchumi, kwenye uzao, kwenye afya. Nguvu za Mungu zinapita. Sema Bwana Yesu. Ongeza sauti yako tena, sema Bwana Yesu. Sema ninasimama na damu yako. Sema ninasimama na damu yako. Kila uvuli wa mauti ulionifunika kule walikonizika, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya maneno, kwa njia ya uganga, kwa njia ya miungu, sema kwa damu ya Yesu, sema ninatoka kwenye hiyo mauti, ninatoka na kazi yangu na uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Kila mahali walikonifunga, sema natoka, sema natoka. Inua mikono juu, changamka, sema natoka, sema natoka, haraka haraka, natoka, natoka. Endelea sasa, endelea sasa, endelea sasa, natoka, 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 natoka. Fire, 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 natoka, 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 toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Roho ya mauti, achia vitu vyake, achia vitu vyake, toka, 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 achia, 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 toka, achia. Tunaharibu kila roho ya mauti, kila roho ya mauti kwenye uchumi, kwenye kazi. Fire, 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 toka, toka, toka. Damu ya Yesu ipite, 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 ipite. Endelea, endelea. Sema natoka, sema natoka, sema natoka. La uchumi wangu, la vitu vyangu, la uchumi wangu, la vitu vyangu, la uchumi wangu, la vitu vyangu, la toka, la toka, la toka, la toka, la toka.
Yes.
Fire.
Yes.
La toka, la toka, la toka.
Kamba zozote, kamba za kuzimu zilizokufunga, kamba za mauti na kuzimu, katika, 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 kwa jina la Yesu. Kila kamba iliyoko juu yako, kila kamba iliyokufunga, kila kamba iliyokushikilia, kamba za kuzimu, kamba za mauti, kamba za kipepo, kamba za mauti, katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti na kuzimu, achia! Mauti na kuzimu, achia! Mauti na kuzimu, achia! Hayo magonjwa ya kufisha yaondoke, yatoweke, yaanguke kwa jina la Yesu. Vyote vitoweke, vyote vitoweke, vyote vitoweke. Kokote ulikokamatwa, kokote ulikoshikwa, kokote ulikokamatwa, kokote ulikoshikwa, hiyo minyororo, hiyo mikatale ikatike, ikatike popote uliko, ikatike. Ni moto unashuka, ni moto unashuka, ni moto unashuka, ni moto unashuka. Vyote vinaanguka, vyote vinadondoka, vyote vinatoweka. Hiyo minyororo, hiyo minyororo, hizo kamba za kuzimu, hizo kamba za kuzimu, hizo kamba za kuzimu, mikatale, mikatale ikatike, hiyo minyororo ikatike, hizo pingu zichomoke, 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 kila kifungo kichomoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, Hivyo vyote vilivyokaa juu yako tunavipiga kwa moto, tunavipiga kwa moto, tunavipiga kwa moto, vitoweke, vitoweke, toka, toka, achia, achia, achia. Mwachie huyu binti, achia na watoto wake, achia na nyumba yake, achia, ndio, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ndio, hiyo mauti iliyosimama, hizo kamba zilizosimama, hilo giza lililosimama, hayo magonjwa yaliyosimama, yatoweke, yatoweke. Pokea, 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 moto, moto, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Moto pokea, moto pokea, moto pokea, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo nguvu ikushukie kokote uliko, kokote uliko. Kisukari kiondoke, presha iondoke, kisukari kiondoke, presha iondoke, kisukari kiondoke, presha iondoke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndio,
Fire, fire, toka, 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 toka.
Nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, kila kamba za kuzimu zilizonifunga, kila kamba za mauti zilizonifunga zikatike kuanzia sasa, zikatike kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kamba za magonjwa, kamba za kisukari, kamba za presha, kamba za mauti zikatike, zikatike, zikatike kwa jina la Yesu. Kata, kata sasa, kata, kata kwa maneno yako, kata hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba, hiyo kamba iliyokufunga, hiyo kamba iliyokufunga kwenye tumbo, hiyo kamba iliyokufunga kwenye tumbo, ndio, ndio, hiyo kamba, hiyo kamba, hiyo kamba, hiyo kamba kwenye tumbo, ndio, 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 ndio. Shughulikia kamba kwenye tumbo, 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 hizo kamba za mauti, hizo kamba za kuzimu, hizo kamba za kipepo, hizo kamba zilizokufunga, kata, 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 kata kwa maneno yako, kata kwa maneno yako, kata kwa maneno yako, kata, zikatike, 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 ndio
Toka, toka.
Zinakatika, zinakatika. Haya, kata, kata, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba zilizofunga elimu, zilizofunga maisha yako, zikatike, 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 zikatike kwa jina la Yesu. Hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo kamba tunazikata, hizo kamba tunazikata. Yes, sema Bwana Yesu,
Leso hii ikawe uponyaji.
Bwana Yesu, kila mapando, kila mapando yaliyopandwa juu ya maisha yangu, yaliyopandwa kwenye moyo wangu, yaliyopandwa kwenye roho yangu, ninayang'oa, ninayang'oa, ninayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nayang'oa, nayang'oa kila mapando ya ukoo, mapando ya familia, nayang'oa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yaliyopandwa
Haya, ng'oa sasa, ng'oa, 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 usikome, ng'oa, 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 kuna nguvu inaendelea, ng'oa, ng'oa.
Ng'oa, Ng'oa kila pando, kila pando, sema ninang'oa, sema ninang'oa, mpaka kule kwenye viti, mpaka kule kwenye viti, sema ninang'oa mapando ya mauti, ninang'oa mapando ya hasara, mapando ya ufilisi, nang'oa mapando ya kukosa amani kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kuvunjika vunjika kwa uchumba, hayo mapando tunang'oa, tunang'oa ndoa kusambaratika, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Endelea, maanisha, sema nang'oa, sema nang'oa roho ya hasara, roho ya hasara kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu nang'oa huzuni kwenye moyo wangu, huzuni kwenye moyo, sema nang'oa, sema nang'oa, sema nang'oa, sema nang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema nang'oa magonjwa, magonjwa ya kifamilia, magonjwa ya urithi, presha, sukari, kansa, sema nang'oa, nang'oa, nang'oa. Endelea, endelea, sema nang'oa, ndio, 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 fire, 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 toka, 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 toka.
Kila roho ya mauti, kila roho ya mauti tunang'oa, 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 tunang'oa kila mateso, kila mateso, ndio ng'oa, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ndio, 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 ninang'oa, ninang'oa, fire, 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 tunang'oa, tunang'oa, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu, mtu wa Mungu. Asante. Weka bidii tena tunapomalizia. Weka bidii tena tunapomalizia. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako juu tena, sema Bwana Yesu, kila pando la mauti, kila pando la mauti kwenye malango ya nyumba yangu, kwenye malango ya uzao wangu, kwenye malango ya uchumi, kwenye malango ya kazi, ofisini, kila mahali ambako mauti imekaa, kazini, kwenye ndoa, kwenye uzao, kwenye kazi, ofisini, sema ninang'oa kwa damu ya Yesu. Inua mikono juu, usishangae. Sema nang'oa. Tumia mikono yako kung'oa. Sema nang'oa, nang'oa, nang'oa. Tunamalizia, tunamalizia. Sema nang'oa, sema nang'oa. Endelea, endelea. Ndio, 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 ndio. Fire, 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 fire. Tunang'oa, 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 tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ee Mungu Baba. Nyanyua mikono yako juu. Sema ee Mungu Baba. Sema ninapanda, sema ninapanda mafanikio, ushindi, amani kwenye familia, ushindi kwenye kazi, kwenye uchumi kuanzia sasa. Sema mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu. Sema ninapanda furaha, amani, ustawi, mafanikio kwa damu ya Yesu. Napanda, napanda. Fungua kinywa chako, panda sasa, panda sasa, panda sasa. Endelea, endelea mtu wa Mungu, weka bidii, usichoke, weka bidii. Sema napanda, sema napanda mafanikio, furaha, ushindi, amani, kila kitu katika jina la Yesu aliye hai. Amen, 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 amen. Makofi mengi mengi. Amen, amen. Mungu akubariki. Naomba niombe, alafu tutarudi kwenye kiti, alafu viongozi watatupa matangazo machache kwa ajili ya kuagana na utaratibu mwingine wa kihuduma. Mungu asante kwa ajili ya kutubarikia na kutupa uzima kwa siku ya leo, kwa njia ya neno lako na kwa njia ya maombi. Tunakushukuru kwa ajili ambao tuko mahali hapa, lakini na wenzetu wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Naamini Mungu umewaponya na wao kama ulivyotutembelea hapa. Basi Mungu nakusihi, tufunike katika nguvu zako, tufunike katika neema yako na baraka zako e Bwana. Hata Mungu tunapoagana katika madhabahu hii na kuelekea majumbani, tunaomba uso wako tutangulie, wanaoenda mbali na wanaenda karibu, safari za magari, bodaboda, bajaji na safari za miguu. Mungu tunaomba utiisho wako ututangulie, katufunike tena usiku wa baraka na neema yako iende pamoja nasi Mungu, tukapata kufurahia katika mambo yote, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba turudi kwenye kiti, tutapokea matangazo kwa viongozi walioko zamu na hatimaye tutamaliza kwa neema. Karibu kiongozi tafadhali.